Leo nina zawadi. Na nini wapendwa? Nina zawadi. Ikiwa kuna mtu ambaye anaamini au ana uhakika ya kwamba kwa siku 10 zote hajakosa hata siku hii. Asante sana mama, naomba usimame. Kuna mwingine ambaye anajua kabisa kwa hakika kwa hizi siku 10 sijakosa hata siku. Ninajua wapo ambao wamepambana siku 9, anakosea moja tu. Jamani, hakuna mwingine, ni huyu tu. Basi namshukuru Mungu kwa sababu zawadi zangu zingine nitarudi nazo. Mama Smosu, mama, tunaweza tukapata picha hata yako hapo. Jamani, hichi ni kitabu cha Jipatie Amani. Kina siri nyingi sana kwa habari ya maombi. Tuko sawa wapendwa, eh? Na kina siri nzito kwa habari ya kuwa na furaha. Nayo humo. Okay. Sawa sawa. Mimi nikajua ni jamani, kama kuna mwingine aliyesahaulika sasa, maana naona wameanza kuongezeka. Na nyie mnakuja huko au? Jamani, hichi kitabu cha Jipatie Amani Moyoni kinapatikana kwa wainjilisti wetu wa vitabu kwenye maduka ya vitabu. Ni kitabu ambacho ni kizuri sana. Ninajua kabisa kwamba Wasabato wengi huwa tunavinunua na tunavigawa bila sisi wenyewe kusoma. Hilo najua kabisa, wengi tuko humo. Sasa hichi ndugu yangu kinunue ukakisome. Watu wa Mungu, mama, hongera sana kwa kuhudhuria siku 10 zote bila kukosa hata tena ukiwahi. Mtu wa Mungu, ubarikiwe sana kwa hizo siku 10 zote. Tena mara nyingi akawa anakuwa wa kwanza, na anapotokea ni kama jirani na kwangu, kiasi kwamba amekuwa akipita, mimi nimekaa nje namwangalia yule anakwenda, na mimi naanza kukimbia. Mungu atukuzwe. Nina vitabu vitatu vimebaki sasa hivi. Kama kuna mgeni ambaye si Mwadventista Msabato, najua kabisa kwamba leo nimealikwa tu na rafiki yangu, bwana twende, nikanyanyua miguu tukaondoka. Si Mwadventista Msabato, wewe Msabato utakwenda kununua, kanunue chako. Mgeni ambaye si Mwadventista Msabato. Wow. Karibuni sana. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Sasa hawa wageni kwa kuwa ni special sana, kuna kamera kule mbele kule, sasa sijui tukaje hapo ili tuonekane. Okay. Ehe. Leo tutakwenda kuangalia kwa sehemu fulani kisa cha Paulo. Paulo akiwa amesimama katikati ya soko la Areopago. Na hili soko la Areopago liko ndani ya mji wa Athene. Na huu mji wa Athene inasemekana ni mji ambao ni mashuhuri sana kule Ugiriki. Sasa Paulo akiwa amesimama katikati ya soko la Areopago, amesimama huku akijua ya kwamba mahali aliposimama ni mahali pa hatari. Amesimama hapo ili hali akijua ya kwamba mahali niliposimama usalama wangu ni mdogo. Ni mahali pa hatari kwa sababu miaka 400 kabla ya Paulo kusimama pale, alisimama pale mwanafalsafa aitwaye Socrates, wengi tunamjua, tumesoma kwenye ES na wapi huko. Alisimama pale huyu mwanafalsafa kwa ajili ya kutetea falsafa zake, kimombo anasema kudefend, defending his theories. Kiingereza na Latin nilizopata nazijua mwenyewe. Kwa hiyo wakati Socrates akiwa amesimama pale kwa ajili ya kutetea zile falsafa zake, falsafa zake zilipoonekana zimepungua na watu wa Athene walipomuuliza kwa ajili ya kuzitetea, Alipokosa majibu beyond reasonable doubts, Socrates alipigwa kwa mawe pale pale mpaka kifo chake. Sasa miaka 400 baadaye anakuja Paulo, naye anakwenda kusimama mahali pale pale kwa ajili ya kuweka ukweli anaojua yeye. Paulo amesimama mahali pa hatari. Paulo amesimama mahali ambapo anajua ya kwamba hizi falsafa ambazo nakwenda kuzitoa kwa hawa watu wa Athene, endapo nitashindwa kuzitetea, endapo maswali yataulizwa na nikashindwa kutoa majibu yanayoeleweka, nitakwenda kupigwa mawe hadi kifo changu mahali hapa hapa. Lakini kwa ujasiri zaidi, Paulo akaanza kuzungumza na hawa watu wa Athene. Na hapo tunakwenda pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, ambapo tutakwenda kuona hoja ambazo Paulo akawa anazitoa kwa ajili ya kutetea falsafa zake ambazo alikuwa amezifikisha kwa wale watu wa Athene. 17 tutaanza na 22, anasema Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Pigia mstari neno dini. Ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya nini? Mambo ya dini. 23 anasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu ASIYE JULIKANA. Na wale ambao huwa mnapenda vichwa vya masomo, kichwa cha somo ni Mungu ASIYEJULIKANA. Paulo anaendelea anasema kwamba basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. 24 anasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. 25 Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. 26 Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. 27 anasema ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na pamoja, nikadhani nimewaacha. Sasa huyu ni Paulo. Kimsingi mji wa Athene hapo zamani naweza kusema ni mji ambao ulijulikana kama mji wa elimu. Ni mji ambao watu mbalimbali wenye akili, watu wanaojua kuchunguza mambo, watu wanaofanya tafiti nyingi, watu waliokuwa wanajua vitu vingi walikuwa wako pale, kiasi kwamba walikuwa wametenga sehemu maalum ambao hawa watu wamekaa. Ukisoma hapo 17 fungu la 21 anasema hawa watu hawakuwa na shughuli nyingine ya aina yoyote zaidi ya kupokea habari mpya na kutoa habari ya mambo mapya, kiasi kwamba ingekuwa ni kipindi hichi huo mji wa Athene ulivyokuwa na hao watu waliokuwepo hapo, tungesema ni Google ya kipindi hichi. Nikisema Google mnanielewa? Nasema hivyo kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ukienda pale katikati ya soko la Areopago na ukauliza swali lolote, baada ya muda mfupi angenyanyuka mtu na kukuletea majibu ya maswali yako. Kama ilivyo sasa hivi, nikiingia Google nikitype tu Yohana 3:16 nasemaje? Kwa maana Mungu aliupenda, utakuta yenyewe inakwenda kumalizia yenyewe na inakwambia huyu ni Yohana 3 ngapi? Kwa kipindi hicho ilikuwa nenda Athens. Sasa Athens ukiwa umejulikana ya kwamba ni mji ambao una watu wenye akili sana, ni mji ambao una watu ambao ni wachunguzaji wa mambo, ni mji ambao ulikuwa una watu ambao wanajua vitu vingi. Nikisema wanajua vitu vingi, watu wa Mungu, ninamaanisha ni watu ambao wanajua vitu vingi kiasi kwamba kama nilivyosema, hakukuwa na kitu chochote ambacho unaweza ukaenda kuuliza na ukaondoka bila majibu. Lakini Paulo anakuja anawaambia, Ya kwamba ninyi watu wa Athene ni kweli ni watu wenye akili sana, ni kweli ni watu ambao mnajua vitu vingi sana, na katika kupitapita katika maeneo yenu haya nimeona madhabahu mbalimbali. Kulikuwa na madhabahu nyingi ambazo zilikuwa zimejengwa ambazo zilikuwa ni za miungu. Kulikuwa kuna dhabahu mojawapo la Mungu Zeus ambayo inasemekana ilikuwa lina urefu kama wa futi 30. Kulikuwa na watu ambao wakawa wanaabudu hapo, lakini lilikuwepo na dhabahu lingine la Mungu mke aitwaye Athene. Watu walikuwa wanakwenda kuabudu hapo, lakini Paulo anawaambia katika kupita-pita kwangu nikakutana na madhabahu ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyefanyaje. Sasa Paulo anaanza kuwadadafulia hawa watu wa Athene ya kwamba Mungu Zeus mmemsoma na mnamuelewa, Mungu Athene mmemsoma na mnamuelewa, lakini Mungu wa kweli na Mungu wa mbinguni mnakaa chini na kudai ya kwamba ni Mungu asiyefanyaje? Ni Mungu asiyejulikana kwa sababu hawamuoni. Ni kwa uzembe kabisa. Sasa janga linalowakumba watu wa Athene, janga lililowakumba watu wa Athene kipindi hicho ndilo janga linalotukumba Wakristo wa leo. Tunajua mambo mengi sana, watu wa Mungu. Tumesoma sana na watu hadi wana ma PhD. Tuko sawa? Tumebobea kwenye mambo mengi. Ukija kwenye mahaba watu wako vizuri, wanakusimulia hadi unashangaa. Ukija kwenye mambo ya engineering watu watashusha vitu hadi utashangaa. Ukija kwenye habari ya movie waulizie tu mwakani ni movie gani inayofuata Azam 2, watakwambia. Watu wamebobea kwenye mambo mengi. Lakini ukija kwenye habari ya Mungu kwa uzembe kabisa tunasema ya kwamba ni Mungu asiyefanyaje? Inawezekana wewe kwa kuwa ni Msabato unaweza ukasema ya kwamba mimi sisemi hivyo, lakini kiukweli mtindo wako wa maisha unasema wazi ya kwamba huyu Mungu ni Mungu asiyefanyaje? Angalia muda unaotumia kwenye mambo yako na muda unaotumia kwa kazi ya Mungu, unamjua kweli? Angalia mali ambazo umewekeza kwenye mambo yako na mali ulizowekeza kwenye mambo ya Mungu, unamjua kweli? Angalia energy unayotumia kuangalia movie jua kali na energy ambayo unaitumia kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, unamjua kweli? Kiasi kwamba imefikia point watu wanaona kwamba ni bora nikamwangalie Garabii na muelewa kuliko kusoma neno la nani, kwa sababu Mungu simuelewi. Ni kwa uwazi kabisa tunakiri wenyewe ya kwamba huyu Mungu wa kweli na huyu Mungu wa mbinguni ni Mungu asiyefanyaje, wapendwa? Na mbaya zaidi, Paulo anakwenda mbali zaidi ya kuambia ya kwamba ninajua vizuri ya kwamba ninyi ni watu wa dini. Biblia yako inasemaje? Paulo anawaambia ya kwamba ninajua ya kwamba ninyi ni watu wa dini. Anasema ni kweli ni watu ambao mmepambana kushika dini vizuri, lakini licha ya mapambano yenu yote ya kushikilia dini, mmemwacha mwenye dini. Si mnanielewa ninaposema hivyo? Kuna nyakati tumepambana sana kushika sheria za dini. Oh, mimi ni Msabato, sili nguruwe. Sawa, unamjua Mungu? Oh, mimi sina nani, si kila siku asubuhi na wahi darasa la walimu. Vizuri, unamjua Mungu? Yako mapambano mengi ambayo watu wa Mungu tumepambana kuyashikilia kwa nguvu kubwa sana, tukidhani ya kwamba kwa kufanya hivyo ndivyo tunavyomjua nani? Lakini kwa asilimia kubwa tumepambana kushika dini, tumepambana kushikilia matakwa ya dini, tumepambana kushikilia taratibu za dini. Wakati huo huo mwenye dini tumemweka wapi? Mungu anachukizwa sana na watu wanaopambana kushikilia dini wakiwa wamemweka pembeni yeye mwenyewe aliye ndiye mwenye dini. Shauku ya Mungu ni kuona ya kwamba tunamjua yeye kwanza aliye mwenye dini, alafu baada ya hapo utaratibu mwingine wa kushika mambo ya dini kwetu utakuwa ni mrahisi. Lakini kadri tunavyopambana kushikilia mambo ya dini, kushikilia masharti mbalimbali ya dini, alafu tukamwacha pembeni yeye mwenye dini, hakuna chochote tunachokifanya watu wa Mungu zaidi ya kujipotezea muda wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuwaonyesha kabisa ya kwamba ni kweli nyinyi ni watu ambao mnafanya ibada, ni kweli, na kufanya ibada ni jambo jema, lakini hata kama unafanya Ibada kiasi gani, ikiwa haumjui Mungu unayemwabudu bado haitakusaidia kitu. Kwa hiyo Mungu ibada zetu anazihitaji, na ni vyema sana kufanya nini, lakini kufanya ibada peke yake haitoshi. Ni lazima twende hatua ya ziada, tumjue huyu Mungu tunayemwabudu. Na hii habari ya watu kuabudu wasichokijua haikuanzia hapo tu. Tunafahamu hata Yesu alipokutana na yule mwanamke pale kisimani, Yohana 4 fungu la ngapi pale, alimwambia ya kwamba hata wao wanaabudu kile wasichokifanyaje, wasichokijua. Kwa hiyo watu wa Mungu, inawezekana ukawa uko ndani kabisa ya kanisa, lakini ibada zako zote ambazo unazifanya siku zote, inawezekana unapambana kushika masharti ya dini, ili hali Mungu mwenyewe mwenye dini umemweka wapi? Unapopambana kushika taratibu za dini, zingatieni, sijasema ya kwamba tusishike mambo ya dini, yashike vizuri, masharti ya dini yashike vizuri. Wahi shule ya Sabato, soma Biblia kwa mpango, fanya mengine yote ambayo taratibu za kidini zinatuelekeza, lakini ni lazima utambue ya kwamba nikifanya haya yote bila kumjua Mungu haina faida. Na ishu ya kumjua Mungu, watu wa Mungu, ni ishu ambayo ni pana kidogo, na wakati mwingine naweza kusema imeeleweka tofauti. Kusoma Biblia kwa mpango haimaanishi ya kwamba ndio kumjua nani. Tuko sawa eh? Kusoma lesoni kila siku kama ambavyo viongozi wa SS wanatusisitiza haimaanishi kwamba ndio unamjua nani. Watu wa Mungu, kuwa mkuu wa huduma kanisani sio kigezo cha kusema ya kwamba huyu mtu anamjua. Unaweza kabisa ukawa ni kiongozi mkuu wa kanisani, lakini bado habari ya kumjua Mungu kwako isifanyaje, na ukawa unafanya ibada vizuri, ukawa unawahi kanisani vizuri, na wakati mwingine vipindi vya kila vipindi vya Hope Channel ikiwezekana unafuatilia vyote, lakini bado swala la kumjua Mungu kwako isiwe. Na inawezekana ukawa ni mwimbaji mzuri sana, mzuri sana kiasi kwamba wakati mwingine inawezekana hata kwaya zikawa zinakutegemea, lakini hata uwe mwimbaji mzuri kiasi gani, ikiwa haumjui unayemwimbia, unachokifanya hakina faida yeyote, kwa sababu ikiwa ni kuimba tu, hata kina JD wanaimba blaza. Ikiwa ni kuimba tu, hata kina Zuchu wanaimba sukari. Msiniulize nimezijulia wapi hizo, nadhani nilizisikiliza kwenye gari nilipolituma daa kwenda kwenye semina za SS. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni lazima tufahamu ya kwamba habari ya kumjua Mungu ni habari ambayo inaweza kusema ni pana zaidi. Kimsingi tu kwa ufupi, hata Yesu alipofikia nyakati za mwisho kabisa anaelekea kwenda kufa, utasoma kwa Yohana 17, ombi lake la mwisho kwa wale wafuasi wake pamoja na wale wanafunzi, Yesu hakuwaombea hawa watu waitunze Sabato. Utasoma hapo. Yesu ombi lake la mwisho kabisa hakuwaombea wanafunzi wale wanawahi shule ya Sabato, hakuna. Yesu hakuwaombea wanafunzi wale watoaji wazuri wa zaka na sadaka, haipo. Yohana 17, ombi la mwisho la Yesu wakati anaelekea kufa, anamuomba Mungu ya kwamba hawa waliomfuata wamjue sana nani? Kwa hiyo watu wa Mungu, shauku ya Mungu ni kuona ya kwamba sisi tunaojitia kuwa wafuasi wa Kristo tunamjua zaidi yeye Mungu aliye Mungu wa kweli. Kwa muda wako unaweza ukasoma Isaya 1 fungu la 13. Kuna watu wanafanya ibada kabisa kanisani, wameenda na suti zao, wameenda na sadaka zao za kutosha, lakini Mungu anazikataa ibada zao na kudai ya kwamba anachukizwa. Hebu naomba tusome hapo kidogo. Isaya 1:13. 1:13. Isaya 1:13.
Neno la Bwana lasema,
Naam.
msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba na uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, Kuita makutano siyawezi maovu hayo na matukano ya ibada.
Ndio. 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 Darula, mbona kama unapuuza? Hebu soma vizuri.
Narudia.
Isaya 1:13. Soma kwenye Biblia yako na wewe hapo, usifuate masamaki.
Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu.
Ndio. Ndio.
Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano,
Ndio. Ndio.
siyawezi maovu haya na makutano ya ibada.
Ndio. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema msilete tena matoleo ya nini? Matoleo ya ubatili. Anasema uvumba ni chukizo kwangu. Anasema mwezi mpya na Sabato. Mwezi mpya na nini? Na hapa asingesema Sabato, huenda tungesema hili fungu halituhusu, linawahusu wale ambao sio wa Sabato. Sasa Mungu anakutaja na wewe mwenyewe, anasema na Sabato huita makutano, anasema siyawezi maovu hayo na makutano ya nini wapendwa? Makutano ya ibada. Kwa hiyo ibada nyingi ambazo tunazifanya bila kumjua yeye mwenyewe, Mungu zinamchukiza. Mungu anakasirika sana anapoona watu wanapambana sana kufanya ibada bila kuwa na mahusiano mazuri na nani? Kimsingi kumjua Mungu ni huku, ni pale ambapo tabia yako itafikia pointi ya kuendana sawa sawa na Kristo, kiasi kwamba watu watakapokuona wewe waseme tumemwona Kristo aliye wapi? Huko ndo kumjua Mungu. Lakini mambo mengine hayo, si mimi mkurugenzi wa shule ya Sabato, peleka huko. Unaweza kabisa ukawa mkurugenzi wa shule mkurugenzi wa shule ya Sabato ni rafiki yangu, asije akasema kwamba mbona kama akikasirika tukitoka tunakwenda kuzungumza naye, labda nitumie mkuu wa huduma. Unaweza ukawa mkuu wa huduma mzuri kabisa na ukawa mfuasi wa nani? Wa shetani, na ukawa haumjui Mungu kabisa. Kwa hiyo sasa Paulo anashusha hoja zake kwa kuambia kwamba ninyi ni watu wa dini, lakini licha ya kwamba ni watu wa dini, mnamwabudu Mungu msiyemfanyaje? Anawaambia hivyo kwa sababu yule Mungu wa kweli, Mungu muumbaji ambao walipaswa kumwabudu, wamemweka pembeni, wako bize na Mungu Zeus, wako bize na Mungu Athena. Na ukizingatia ni watu ambao wana akili, ni vichwa, watu ambao wanajua mambo kama wengi wetu tulivyo leo. Tunajua mambo mengi huko duniani, lakini tukija kwa mambo ya Mungu kwa uzembe kabisa, tunasema huyu ni Mungu asiyefanyaje? Ni Mungu asiyejulikana. Sasa Paulo anatetea hoja yake kwa mambo manne. Tutakwenda kumalizia tu hapa. Haya manne ni mafupi. Kulikuwa na mambo mengi, lakini sasa kutokana na muda wetu ngoja tukamalize. Jambo la kwanza, anawaambia watu ya kwamba wanamwabudu Mungu asiyejulikana kwa sababu fungu la 24 Paulo anasema ya kwamba Mungu hakai kwenye hekalu lililojengwa na nani? Mungu hakai kwenye hekalu lililofanyaje? Kwa mikono. Paulo anawaambia watu wa Athene ya kwamba ni kweli nyie mnafanya ibada, lakini mnayemwabudu hamjui. Kwa nini? Hichi kikohozi kimetumwa huko. Anasema hamjui kwa sababu nyie mnamwabudu Mungu ambaye mnadhani amefungiwa katika chumba fulani na siku zote yuko. Na janga lile lile lililowakuta watu wa Athene kudhani ya kwamba Mungu amefungiwa katika chumba fulani ndio janga ambalo linatukumba Wakristo wengi wa leo. Asilimia kubwa tunaishi kana kwamba Mungu yuko tu kanisani, lakini ukienda Sabasaba Mungu hayupo. Si jambo la ajabu kabisa kukuta Mkristo yuko huko mtaani amepiga zake suruali vizuri kabisa, muda wa kwenda zoezi la kwaya umefika, huyu anakimbia kimbia, anakimbia kimbia kama alivyo na pedo yake. Nikisema pedo mnanielewa au nyie sio Gen Z? Generation Z nadhani wanaweza kuwa wanaelewa vizuri. Pedo, hamsijui pedo ni si semeje, si ni vikaptura fulani hivyo dada huwa anavivaa ya kitu kama hicho. Unakuta mtu anatoka nacho huko aliko, anakimbia, anasema kwamba nawahi nini? Nawahi zoezi. Alafu akifika hapo anachukua kanga, anajifunga, anaingia wapi? My dear friend, unamjua unayemwimbia?
Kuna mambo mengi tunafanya yanayofanana na hayo. Ningeweza kusema mengi, muda haunitoshi, yanayofanana na hayo, lakini tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu amefungiwa wapi? Lakini huko nje tunakokuwa Mungu hayupo. Sasa ikiwa na wewe u miongoni mwa watu wa hivyo, amini amini nakuambia, unayemwabudu haumjui. Tuko sawa wapendwa, eh? Kwa sababu Mungu wa mbinguni na Mungu wa kweli, hata ukiwa Sabasaba yupo. Hata ukiwa kwenye guest house na mke wa mtu, Mungu anakuona na pale yupo. Lakini wengi yako mengi ambayo tunafanya huko hatuogopi kabisa, ila tukiwa hapa kanisani tunajifanya wanyenyekevu. Unaweza kukutana na mtu akiwa hapa mbele anatoa mrejesho si wa semina ya wanawake Morogoro, huwezi kuamini ukiambiwa kwamba ndio huyu anayemnyima mshahara mdada wake wa kazi. Lakini tunafanya hayo huko kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anakaa wapi, lakini huko kwingine Mungu. Wapendwa, leo nawakumbusha Mungu wa kweli na Mungu wa mbinguni hajafungiwa katika viwanja vya kanisa, hajafungiwa ndani ya hili kanisa. Hata uende Mkalama yupo. Na ikiwa unamheshimu Mungu ukiwa hapa, mheshimu basi hata ukiwa Kariakoo huko, mheshimu hata ukiwa Sabasaba, mheshimu hata ukiwa Majengo, kwa sababu Mungu yule yule aliyeko hapa ndio yule yule ambaye yuko wapi wapendwa? Na ikiwa dhamiri yako inakusukuma ya kwamba ni vema kufanya vitu fulani ukiwa huko, ni vema labda kuvaa nguo fupi ukiwa wapi, ni vema kuvaa nguo za ndani ukiwa mtaani huko, njoo nazo tu hata kanisani. Kwani kuna shida gani? Kama mtaani unaweza kuvaa, unashindaje kuja kuzivaa kanisani? Wakati Mungu huyo huyo unayemwogopa huko kanisani ndio huyo huyo yuko wapi pia? Kuna fungu moja la Mathayo 15 fungu la 7 nadhani hadi la 9 hapo. Yesu akawa anasema, akawa anazungumzia habari ya watu ambao ni wanafiki. Na asilimia kubwa tumejengwa humo kwenye nini? Kwamba kuna mazingira fulani tunataka tuonekane kama ni watu wema, lakini kuna maeneo fulani tunaonyesha makucha. Wapendwa, huko unajidanganya mwenyewe. Yaani wewe ukiwa na tabia yako mbovu huko, mzee wa kanisa hapa hatapata shida yoyote, utapambana wewe mwenyewe na Mungu wako huko. Hebu hiyo inatosha, tuachane nayo. Mungu hakai kwenye hekalu lililojengwa na nini wapendwa? Tuondoke na hili, popote utakapokuwa Mungu, ikiwa unamheshimu Mungu hapa Mdoma Makulu SDA Church, basi mheshimu Mungu hata ukiwa nyumbani, kwa sababu Mungu huyo huyo pia anapatikana hata huko unakokuwa. Jambo la pili, 17 hapo hapo fungu la 25 anasema Mungu hatumikiwi na mikono ya wanadamu. Hizi ni pointi ambazo Paulo alikuwa anawapatia watu wa nani? Lakini zile zile ambazo hata sisi leo zinatuhusu moja. Paulo anawaambia watu wa Athene ya kwamba ninyi Mungu mnayemtumikia, Mungu mnayemwabudu ni Mungu ambaye mnaona kana kwamba ninyi ndiye mnayemtumikia, lakini Mungu wa kweli na Mungu wa mbinguni. Jamani, hivi kwenye afya wanasema yakipatikana maji kikohozi kinaweza kikakata au huwa inakuwaje? Anasema ya kwamba Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli, kimsingi hatumikiwi, bali yeye mwenyewe ndiye anayetumika akiwatumia watu mbalimbali ambao amewachagua yeye mwenyewe. Utasoma hapo fungu la 25. Sasa mara nyingi huwa tupo wale watu ambao tunaamini ya kwamba wakati mwingine bila sisi ndani ya kanisa inawezekana mambo fulani yasiende. Yaani kuna mtu amekaa kabisa mahali anaamini kabisa ya kwamba bila mimi kuwepo kuna kitu fulani hakiwezi kufanyaje. Nishie kusikia kisa kimoja kwenye kanisa fulani duniani hapa hapa. Watu walifanya uchaguzi kama huo ambao umefanyika mwaka jana wa viongozi, wakatandika mkeka wao, wakaweka vizuri, wakachagua viongozi wao. Kulikuwa kuna njemba moja ambayo yenyewe kumbe shauku yake kubwa ilikuwa mwaka huu lazima niwe mzee wa kanisa. Sasa sijui ilikuwa ina maslahi yake, sijui. Sasa mkeka kuja kutoka, huyu jamaa Amechaguliwa kwenye ile nafasi ambayo tarajiwa atafanyaje? Atachaguliwa. Akaanza kuleta upinzani, oh, uchaguzi wa mwaka huu, oh, haujafanyika kwa haki, oh, mara hamjaongozwa na Roho Mtakatifu. Akaenda kwa mchungaji anadai haki, oh, uchaguzi urudiwe. Akaanza kushawishi washiriki, uchaguzi urudiwe, urudiwe. Mchungaji akaenda akamfukuza jamaa, akaanza kupiga simu huko, mara conference, mara akapiga union, nako bahati nzuri wakaja wakampuuza. Lakini akawa anafanya hivyo akidai kwamba tutaona, kwa sababu wazee wote ambao wamechaguliwa hawana uzoefu kabisa, mwaka huu kazi haitafanyika. Na jambo la kushangaza, mwaka ukaisha, magoli ya ubatizo watu wakawa wengi zaidi hata kipindi ambacho yeye alikuwepo, lakini magoli mengine si ya sadaka yakawa mengi zaidi, na watu wakaendelea vizuri na kubarikiwa zaidi na zaidi bila uwepo wa nani? Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu hatumikiwi na sisi, ila Mungu anafanya kazi yake yeye mwenyewe kupitia nani? Na ikiwa kuna karama fulani ambayo Mungu amekupatia kwa ajili ya kutumika kwayo, amini, hiyo hiyo anaweza akampatia mtu mwingine na akatumika zaidi. Paulo anawaambia watu wa Athene kwamba ninyi mnamwabudu Mungu ambaye mnadhani nyie ndio mnayemtumikia, lakini Mungu wa kweli hatumikiwi na mikono ya nani? Na mikono ya mwanadamu, bali anatumika yeye mwenyewe kwa kupitia watu ambao amechagua kwa. Na ikiwa Mungu amekutumia, amekubali kukutumia, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, ili Mungu aendelee kukutumia na kukuinua tena na tena. Muda hautoshi. Fungu la 26 tunakwenda kumaliza. Hili naomba tusome. Nimesema ni pointi 4 na sasa tunakwenda ya tatu, baada hapo tunafunga tunaondoka. Matendo 17. Kwani sasa hivi ni dakika ngapi? Maana muda wa chakula cha mchana haujafika.
Yes.
Matendo.
26. Neno la Bwana linasema,
Ndio.
naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja,
Ndio.
wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Ndio. Ndio. Asante, ishia hapo hapo. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka kwa nani wapendwa? Alifanya kila taifa la wanadamu kutoka kwa mmoja, kutoka kwa mtu mmoja, ulimwengu mzima si tuliopo ukafanyika. Paulo anajaribu kuwaonyesha ya kwamba ninyi watu wa Athens, ni kweli mnafanya ibada, ni kweli mnasema mnamwabudu Mungu, lakini nasema mnamwabudu Mungu msiyemjua, kwa sababu miongoni mwenu mko bize kutengana. Na wanabaguana hivi kwa sababu hawajui ya kwamba wao wametokana na nani? Watu wa Mungu, ni wasihi tu leo, muda ungekuwepo tungesema mengi, lakini ni lazima tufahamu ya kwamba sisi sote tumetoka kwa nani? Na ikiwa tumetoka kwa mmoja, mimi ni ndugu yako blaza, hata kama sio kabila lako. Mimi ni ndugu yako hata kama sijazaliwa kwenye ukoo wenu. Hatuna sababu ya kwanza kubaguana, oh, huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu hana hiki, si huyu ana mali kuliko huyu, huko huyu anatembea tu na huyu. Acheni mambo ya ajabu. Sisi tumetokana nani? Na wote tumekombolewa kwa damu ya pekee, damu ya thamani. Na ikiwa tumetokana na mmoja na tumekombolewa na mmoja, sisi ni ndugu. Na kama ni ndugu, hatuna sababu ya kwanza kukaa na kuanza kusengenyana badala ya kusaidiana. Hatuna sababu ya kuanza kukaa, kuanza kushutumiana na kuanza kutukanana, fanya amefanya hivi, amefanya hivi, hafai kufanya hivi. Shida iko wapi? Sisi ni familia, watu wa Mungu. Na ikiwa ni familia, shauku ya Mungu anatamani sisi kama familia siku zote lazima tukae tukiwa connected, kwa sababu tu moja. Na tukifikia pointi ya kuanza kugawanyika na kuanza kubaguana, oh, huyu ni Msukuma tu, basi na mimi namchukua Msukuma mwenzangu, ndio koi Mabula. Mungu hataki hizo habari. Kwa hiyo watu wa Mungu tunapaswa kuwa na nini?
Na tukianza kuishi katika mazingira ambayo tutauondoa umoja kati yetu, tutaondoa ile hali ya kuwa kama familia kati yetu. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba Mungu tunayemwabudu sio yule Mungu aliye wa nini, ila tuna Mungu wetu wenyewe ambaye ndiye tumejitoa kumwabudu, kwa sababu Mungu anachukizwa na hizi habari za mafarakano katikati ya watu wake, watu anaojua kabisa ya kwamba wametokana na mmoja na wamekombolewa na nini. Au kuna mtu hapa ambaye amekombolewa kwa damu ya shangazi yake? Mpunga kama upo. Watu wa Mungu, Paulo anatusihi tudumu kuwa na umoja. Jambo la mwisho anasema ya kwamba ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa. Watu wa Makumi, saa imefika. Wakati sahihi wa kumtafuta Mungu kikweli kweli umefika. Paulo anatuambia kwamba ingawa hata kama ni kwa kupapasa papasa, lakini tumtafute nani? Tumtafute Mungu kikamilifu. Pambana kikweli kweli kutafuta uso wa nani? Na anasema ya kwamba tumtafute Mungu, tumtafute Mungu kwa sababu yeye anapatikana. Anasema wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja. Ni ahadi njema sana. Haijalishi unajiona ni mdhambi kiasi gani, Paulo anasema mtafute nani? Hata kama ni kwa shida shida hivyo hivyo na dhambi zako ambazo inawezekana unaona ni mzigo ambao ni mzito sana, mtafute Mungu hivyo hivyo taratibu, maadamu anafanyaje? Wakati mwingine inawezekana ukawa unapitia wakati mgumu sana. Inawezekana maisha yakawa yamekupiga kwa namna ya ajabu. Inawezekana ukawa unapitia maumivu makali sana. Inawezekana ukawa unapitia mateso mazito sana. Lakini hata katika huo wakati mgumu ambao unaupitia, Mungu anatamani kuona ukipambana kumtafuta yeye. Haijalishi upo kwenye giza totoro kiasi gani, wapendwa, Mungu anasema tumtafute. Kwa nini? Kwa sababu anasema yeye hawi mbali na nani, wapendwa? Bila kujali hali yoyote ambayo uko nayo, kaa ukijua ya kwamba Mungu hakai mbali na kila mmoja wetu. Haijalishi ni nani, haijalishi una nini, bado Mungu yuko pembeni yako. Kuna ahadi nzuri sana nimesoma katika kitabu cha Education ukurasa wa 305. Ellen G. White anasema ya kwamba kuanzia mimba yako ilipotungwa, Mungu akatoa malaika kwa ajili ya ulinzi. Tuko sawa wapendwa? Yaani tangu kutungwa kwa mimba una malaika ambaye amekabidhiwa huyu mtu kwa ajili ya kumlinda. Na ulipokuja kuzaliwa, malaika wakaja wakaongezeka wengine wa taarifa. Kwa hiyo kama hapa mimi nilipo, msinione hivi hivi, nina ulinzi mkali ikiwezekana zaidi hata ya rais. Hata wewe hapo ulipo, mtu wa Mungu, hauna sababu ya kufadhaika, hauna sababu ya kuendelea kulialia tena, hauna sababu ya kunung'unika, kwa sababu ulinzi ulio nao ni mkali na usio wakawa. Na mwandishi Ellen G. anaendelea hapa, anasema ya kwamba hao malaika ambao umekabidhiwa kimsingi wapo wa kutosha. Anasema watadumu kuwa pamoja na wewe hadi utakapokufa. Na hata utakapokufa, wale malaika watasimama kwenye kaburi lako wakisubiri Yesu atakapokuja, utakapofufuka, wakushike mkono wakakukabidhi kwa Yesu. Mungu anatujali wapendwa. Mungu ana shauku sana kuona tunamtafuta kikamilifu. Mungu anatupenda kwa namna ya ajabu sana bila kujali hali ya udhambi na hali nyingine yoyote ambayo tuko nayo. Ni kama ambavyo wengi wetu huwa tunatoa taarifa kazini, na sisi pia tuna malaika ambao wewe leo ukipoteza, wewe leo ukipotea, ukashindwa kuurithi ufalme wa Mungu, yuko malaika ambaye atakuja kuulizwa ya kwamba wewe nilikukabidhi kwa ajili ya Ulio, nilikukabidhi kwa ajili ya Mzee Manyanya. Mzee Manyanya yuko wapi? Kuna malaika anapaswa kujibu, kwa sababu mwisho wa siku inabidi akushike mkono akakukabidhi kwa nani? Kwamba yule mtu uliyenipatia kwa ajili ya kumlinda, kwa ajili ya kuendelea naye, ni huyu leo namrudisha mikononi. Tuna ulinzi wa kutosha, watu wa Mungu. Mungu anatupenda. Hatuna sababu ya kuhuzunika tena. Hatuna sababu ya kuendelea kulialia dhambini.
Hakuna sababu ya kuteseka na changamoto mbalimbali za kiulimwengu ambazo kimsingi zinatutesa kwa muda mrefu sana. Saa imefika, mtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, mtafute, maana anapatikana. Mungu yuko radhi kuonekana kwako leo. Je, uko tayari kumtafuta? Mungu anakuita leo, uko tayari kumfuata? Na miongoni mwa maamuzi sahihi ambayo mwanadamu anaweza akayafanya siku zote ni uamuzi wa kuchagua kumfuata nani, wapendwa? Hakuna uamuzi mwingine wa maana zaidi ya huo. Watu wa Makulu, ni wakati sahihi tumtafute nani, wapendwa? Kwa sababu mahali pekee palipo na usalama wetu ni mikononi mwa Kristo. Mahali pekee ambapo tunaweza kupata utulivu wa akili na utulivu wa maisha ni mikononi mwa nani? Ikiwa kuna mtu anasema, Baba, leo ninaomba kuchukua uamuzi thabiti kwa ajili ya kutafuta uso wako, licha ya udhaifu na dhambi zote nilizo nazo, Mungu ukaonekane kwangu na ukaniponye dhidi ya huu udhaifu, ili nidumu kuwa salama mikononi mwako. Simama pamoja nami. Tutaimba wimbo namba 119, na wakati tukiwa tunaendelea kuimba, tunafahamu ya kwamba leo kuna ubatizo, na ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anatamani kujiunga na kundi hili kubwa kwa njia ya ubatizo, anatamani kumkiri Kristo na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wake kwa ajili ya kuhakikishiwa ulinzi na usalama wake mikononi mwa Mungu, ni wakati umefika kwa ajili ya kumfuata nani? Ikiwa yupo ambaye anasema ya kwamba leo ninatamani miongoni mwa watu kwenda kubatizwa, basi na mimi niwepo. Wakati tunaendelea kuimba huu wimbo, asogee hapa mbele kwa ajili ya kuomba pamoja na watumishi wa Mungu. Wimbo namba 119, alilipa bei.
Wale praise team tuwepo hapa.
Praise team.
Tusimame kidogo, tusimame kidogo. Watu wa Mungu, tunarudia tena, ikiwa kuna mtu ambaye anasema niko tayari kumkiri Kristo kwa njia ya ubatizo, tukitambua ya kwamba ni njia pekee ambayo yeye mwenyewe alitupatia kama kielelezo. Tunapojitoa kuwa wafuasi wake, sharti tupitie njia ya ubatizo wa maji mengi. Mungu anakuita hata sasa. Bei ameshalipa tayari. Kilichobaki ni wewe kufanya sehemu yako, kukubali wito wake na kujitoa kwake kikamilifu ili uwe mtoto wake kweli kweli. Tunapokwenda kuimba beti ya mwisho, ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anawiwa kwa kuchukua uamuzi huo wa maana, karibu mbele. Tuendelee beti ya mwisho. Asante, tupatie ombi bariki watumishi wa Mungu.
Basi tukidumu kusimama tuweze kupata maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru sana kwa neno ambalo tumelisikia mchana wa leo kupitia kwa mtumishi wako Tangayasi. Ni kweli yawezekana kaida za kidini zimetutawala sana, lakini tumekusahau wewe. Ni kweli kabisa, yawezekana tunafikiria kwamba wewe umefungiwa kanisani. Ni kweli tunafikiria kwamba tumetanga mbali zaidi na wewe, na Mungu wetu, sasa tunakwenda na maisha yetu tukiwa tumekuweka wewe pembeni. Mchana wa leo tunakuja tena mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi, lakini tukihitaji Bwana uweze kutusaidia kukurudia wewe. Tunaomba Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu aliyeko ndani yetu akatuongoze kukurudia wewe Bwana wetu. Tunaomba Bwana tusiendelee tena kutanga mbali. Dunia inatuelekeza mahali ambapo hakika tutakuacha wewe.
Dunia inatuelekeza tuwe watu wa sekula na hata tukuache wewe, lakini Baba yetu tunakuomba ukatuongoze ili Mungu wetu tukapite katika njia yako ya haki. Tunaomba Bwana ukatusaidia tukatembee na wewe, ukatuongoze Mungu wetu, tusishikane tena na mwovu shetani, bali tukakuandame wewe. Tunaomba Baba yetu mchana wa leo ukatubadili nia zetu, badili mioyo yetu ya jiwe, ukatuwekee mioyo ya nyama, ili sasa tukakufuate wewe. Mchana wa leo tunapoendelea na masaa matakatifu, tunaomba ukawe nasi Bwana, tunaomba ukatuongoze. Tutakuwa na vipindi jioni, tutakuwa na maombi jioni, tutakuwa hata na kutoa shuhuda jioni. Bwana ukaongoze kila jambo.
Amen.
Umekuwa nasi kwa siku 10 za maombi, na Bwana umejibu maombi yetu mengi. Na mchana wa leo tunataka kuja kutoa shukrani kwa yale ambayo umetutendea. Tunaomba Mungu wetu wote turudi kwa ajili ya kukushukuru, kwa ajili ya kutoa shukrani na sifa kwako kwa yale ambayo umetutendea katika siku 10 zilizopita. Tunamshukuru Mwinjilisti Tangasi, tunaomba kuwa naye, tunaomba Bwana endelea kumtumia isivyo kawaida, na mwaka huu watu wengi wakakuone wewe kupitia katika huduma yake. Tunaomba Mungu wetu ukawe nasi, ukatuongoze mchana wa leo, ni katika jina lake Yesu tunaomba, amen.
Wapendwa, Mungu awabariki sana. Mungu awatendee kadiri ya wingi wa rehema zake na fadhili zake. Niwaalike tusikose mchana. Kuna box la maombi hapo, endelea kuleta maombi yako hapo. Naamini mchana tutapata muda wa maombi mazito yasiyo ya kawaida. Na ombi la mwisho tutalifanya wote kwa pamoja hapo nje, tukiwa tunalichoma box la maombi likiwa linaungua na sisi tukiendelea kuimba. Amini, amini nawaambieni, yeyote mliyoyaomba Mungu anatenda, na yeyote mnayoendelea kuyaomba Mungu anakwenda kutenda kwa utukufu wa jina lake. Mungu awabariki sana.